Kesi ya kupinga vipengele vya sheria ya huduma ya vyombo vya habari namba 12 ya mwaka 2016 iliyofunguliwa na asasi za kiraia nchini Tanzania imeanza kusikilizwa leo katika Mahakama ya Afrika Mashariki jijini Arusha. Katika siku ya kwanza ya usikilizwaji wake, jopo la majaji watatu pamoja na mawakili wa pande zote mbili walikuwa na kazi moja tu ya kukubaliana namna bora ya kuiendesha kesi hiyo. Ramadhani Mvungi amehudhuria mahakamani hapo.
Kesi namba 2 ya mwaka 2017 ambayo imefunguliwa hapa katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na mtandao wa asasi za kiraia ambazo ni Baraza la Habari Tanzania MCT, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wakilalamikia sheria ya vyombo vya habari ya nchini Tanzania. Jaji kiongozi Monica Mugenyi ndiye anayeongoza jopo la majaji wenzake wawili, Jaji Fakihi Jundu na Jaji Dr. Faustin Ntezilyayo, huku wakili Mark Mulwambo akimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania. Kwenye kesi hiyo, mahakama imetoa muda wa majuma mawili kwa waleta maombi kuwasilisha nyaraka za kiapo pamoja na mawasilisho ya hoja kwa maandishi ifikapo Aprili 13, na upande wa mjibu maombi, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikatakiwa kujibu hoja hizo Mei 14, na iwapo kutatokea jambo la kuongeza kwa upande wa waleta maombi wafanye hivyo Mei 28 mwaka huu. Kiongozi wa mawakili waleta maombi ndugu Donald Gea anayeongoza jopo la mawakili watatu akiwemo mwanasheria na mwandishi mkongwe nchini Jenerali Ulimwengu ameonyesha matumaini ya mahakama kutenda haki, akitolea mfano wa shauri kama hilo lililofunguliwa na wanahabari kutoka nchini Burundi na kutolewa maamuzi.
Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya maandalizi ya kesi tu, ambao mahakama inasaidia kila pande kusema kwamba kwa kifupi kesi lake ni nini, kuangalia sehemu ambao tunakubaliana na sehemu ambao hatukubaliani, ambapo sasa tutakuwa na nafasi pande zote mbili kuandika kesi letu chini, yani submissions.
Katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania ametoa mwito kwa wanahabari kushiriki kikamilifu katika kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo kutokana na jambo hilo kuwahusu moja kwa moja.
Kwa maoni yetu inaminya uhuru wa wananchi kupata habari kwa kuweka vikwazo ambavyo kwa maoni yetu tunadhani havina sababu katika sheria hiyo ya huduma za vyombo vya habari kuweka vikwazo kwa waandishi wa habari kufanya kazi zao.
Baada ya Mahakama ya Afrika Mashariki kusikiliza hoja ya pande zote mbili, sasa imezitaka pande zote hadi kufikia tarehe 14 mwezi Mei mwaka huu ziwe zimewasilisha mahakamani hapa hati za viapo pamoja na mawasilisho ya hoja kwa maandishi ili sasa shauri la msingi lianze kusikilizwa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.